Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunaenda kujifunza misingi 8 ya baraka za Mungu, na misingi hii si ile ya uongo, bali ni ambayo itakupeleka kwenye baraka za Mungu kweli. Si kila unayemwona ni tajiri amefanikiwa kwamba amefanikishwa na Mungu. Hapana. Mungu anaweza kumfanikisha mwanadamu kwa sababu alimpa kipawa, lakini kwenye prosesi za nani unamtegemea kwenye mafanikio yako, kuna wengine pia wanategemea nguvu za giza kufanya uchawi au kuiba nyota za watu wengine ili wao wafanikiwe. Kuna watumishi feki, lakini pia wapo wengine watu wa kidunia, wote wanaweza kufanya hivyo na kufanikiwa. Kwa hiyo si kila unayemuona ni tajiri, ana magari, ana majumba, ana biashara, ana kila kitu, kwamba ukihisi Mungu ndiye yuko nyuma ya yale mafanikio. Mungu ni kweli alitubarikia mwanzoni, lakini kwenye mchakato wa kuchukua yale mafanikio watu wanatumia mbinu tofauti tofauti. Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu unayetaka Mungu akusaidie, haya ni mambo ya msingi. Kusoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakuambia na ukifata amri zangu na sheria zangu ndipo hizi baraka zitakupata. Soma Zaburi 1:1 mpaka 6, anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri. Yaani kwa hiyo kuna process. Lakini Isaya 1:1 mpaka 20 anakuambia hivi kwamba jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, taka hukumu kwa haki, saidia 1 2 3. Alafu ukifanya hivyo njoo tusemezane, hata kama ukishasamehewa dhambi. Na maana anakuambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, ukikataa na kuasi utaangamia. Ukiona mtu anafanikiwa kwenye dhambi zake, jua kuna Mungu mwingine au kuna roho nyingine anaitumia. Sasa kwenye process ile masuala ya utajiri wa kimwili, kila mtu Mungu alishaachilia baraka za kuweza kufanikiwa. Ishu ni kujua kanuni na ishu ni kujua umepata nguvu ipi itakayo kuongezea katika kufanikiwa. Je, umemtegemea Mungu au umemtegemea shetani ambaye ni mwizi? Lakini Joshua 1:1 mpaka 9 tunaona anakuambia Joshua, ukifata neno langu, sheria yangu na amri zangu ukazishika, usiziache kwenda kushoto wala kulia, ndipo kila utakapokanyaga nyayo zako utamiliki, lakini ndipo utakapofanikisha njia zako zote. Sasa anza kujiuliza, mtu fulani anatumia njia ya Mungu ili afanikiwe au anatumia njia ya shetani? Mtu kama anatumia njia ya shetani, asije akakudanganya kwamba Mungu yupo nyuma ya hichi. Wengi wanadanganywa, wengi wameelekezwa huko, wengi wameamini na kuzidi kuwafuatilia watu wa kidunia, wakihisi wao ni watu wa dunia. System anayoitumia mtu wa dunia kufanikiwa na wewe mtu wa Mungu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo usipojua kanuni za Mungu utajikuta unaingizwa kwenye chaneli nyingine ya mambo ya dunia, ambapo baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Sasa haya ni mambo ya msingi ya kuzingatia. Kitu cha kwanza, lazima umche Mungu na kumwogopa, ufate amri zake, sheria zake na hukumu zake. Na tunamwona kijana mmoja anamwendea Yesu, Yesu, nifanyeje ili niupate uzima wa milele? Yesu anamwambia kwamba unazijua amri? Anakamwambia nazijua. Ni zipi? Akamuuliza, akamtajia Yesu. Akamwambia hizi mbona nimezishika. Na ukifuatia yule kijana alikuwa amefanikiwa sana na ana utajiri mkubwa. Kwa hiyo unapokuwa unatembea katika amri za Mungu usizivunje, kuna possibility kubwa ya kufanikiwa kwa sababu Mungu anakuwa upande wako na anakulinda na kukutetea. Lakini kitu cha pili ni kuacha dhambi na kutembea katika utakatifu. Mamilioni ya watu, lazima tujue, shetani anafanikisha watu kwa kuwadhalilisha, wengine kuvaa uovyo, wengine wanaume kutoboa masikio, wengine kusuka nywele, wengine kufanya vitu visivyompendeza Mungu. Lakini mtu wa Mungu anayetaka kufanikiwa, fata kanuni na sheria ya Mungu, mtegemee Mungu, mwamini Mungu kwa kufata ule utakatifu, na Mungu atakuinua na kufanya nyota milele. Lakini kitu Cha tatu ni imani katika Kristo Yesu. Lazima uwe na imani katika Kristo Yesu. Yesu ndo njia pekee, yeye ndo mwanzo na mwisho. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 22:16, Yesu ndo nyota ya asubuhi. Kumbuka watu wa giza wanatumia mwovu shetani na udanganyifu wake kwa kuwaibia watu wengine na kuwafanikisha watu kadhaa. Lakini mtu wa Mungu unaposimama ukamwamini Mungu, ukatembea katika sheria yake, ukamwamini Kristo, Mungu anaweza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Tunaona Petro walikuwa wanavua samaki usiku kucha hawapati kitu, lakini Yesu alipokuja akawaambia twika nyavu zenu kilindini. Tunaona wanapata samaki wengi 150 na wanashinda kuvuta ile jarife. Lakini pia tunaona Yesu mwenyewe kuzaliwa analetewa uvumba, manemane tu na dhahabu. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo, yeye ndo mkamilishaji na mwanzilishi wa kila kitu, na pasipo yeye hatuwezi chochote. Yesu anaweza kutupa fedha, Yesu anaweza kutupa utajiri, Yesu anaweza kutupa mafanikio. Tunachohitaji ni kumjua na kutembea kama yeye alivyotembea. Sasa wanadamu wengi, dhambi imetutawala, giza imetutawala, ndio maana hatupati tunachokihitaji kwa Mungu. Lakini kitu cha nne, lazima tuwe tayari kutupilia mbali hofu. Maandiko yanasema Mungu hakutupa roho wa hofu, bali alitupa roho wa ujasiri, roho wa ushindi. Roho Mtakatifu ni jasiri, hakuna mchawi, mganga wala mshirikina. Tunamwona tu Lusifa anarushwa na Mikaeli malaika, anamtupilia mbali. Yule shetani anayeudanganya ulimwengu wote aliweza kutupwa tu na malaika Mikaeli. Kumbuka hapo kwenye ufalme wa Mungu kuna nini? Kuna maserafi, kuna makerubi, kuna jeshi la malaika kibao, lakini pia kuna watu wengi sana wa Mungu. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kudanganya ulimwengu na kutengeneza mapepo na silaha za kichawi zinazowasumbua watu, aidha kuwaletea woga au kuwaletea hofu au kuwaletea tamaa au kuwaletea mawazo mabaya ili wamkufuru Mungu. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri na Mungu anapendeza. Tumgeukie, tumwamini na tumpende. Tano, lazima ujitahidi kusaidia yatima na wajane. Lakini sita, tembea katika haki ya kutenda haki. Usimdhulumu mtu wala usifanye chochote kisichompendeza Mungu. Usiwe mbea wala usiwazie wenzako mabaya. Usihukumu watu wengine na wapende watu wote na kuwaombea baraka. Saba, ishi maisha ya maombi, sala, neno, kufunga na kukesha. Lakini nane, 100% mtegemee Mungu na muamini Mungu. Watu wengi tunapoanza kumwamini Mungu lazima tukumbuke kuomba roho zake saba. Soma kitabu cha Isaya 11:2. Anakuambia Yesu alipewa roho wa Mungu, roho wa uchaji wa Mungu, roho wa hekima, maarifa, uelewa, nguvu, uweza. Kwa hizo roho huwa zinatusaidia sisi wanadamu katika michakato mizima ya kila siku ya maisha ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu yeyote anayemtegemea Mungu asiyemhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo nguvu ile inaingia kwenye maneno, inaingia kwenye matendo, inaingia kwenye system ya maisha na kuweza kutuepusha na vitu vibaya. Sisemi Roho Mtakatifu ni nguvu tu, hapana. Roho Mtakatifu ana mfumo mwingi. Ni mwanadamu kama sisi, lakini anaweza kubadilika kwa sababu Mungu hawezi akapangiwa awe nani. Mahali popote, dakika yote, saa yoyote, anaweza kuwa chochote na kufanya chochote. Ningependa zidi kuzingatia haya niliyokufundisha kwa sababu ndo msingi wa wewe Mkristo unayetaka Mungu afanye jambo. Kama umechoka, hutaki kuendelea kutumikia miungu, unamhitaji Mungu wa mbinguni aliye hai, geuka, mwamini Mungu. Lazima tufikie hatua tujue nje ya mafundisho haya, wengi tutadanganywa na watumishi, wengi tutapewa tumaini ambalo halipo, wengi huku tukizidi kuwa maskini, wengi wanazidi kututia mioyo kwenye umaskini wetu na kutudanganya. Lakini tusipofata sheria ya Bwana, tusipomjua Mungu na kumnyenyekea na kumpenda, hata uhaidiwe baraka vipi, unadanganyika. Kama Mungu alisema kwamba hata sadaka za mwenye dhambi ni chukizo kwangu. Yesu mwenyewe akasemaje, ukitaka kwenda kutoa sadaka basi malizana na huyu, ndipo hizi baraka. Lakini pia akasemaje, yule anayesikiliza maneno yangu, soma kitabu cha Kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Akasema yule anayesikiliza maneno yangu na asiyafanye anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Na maana mvua zilipokuja, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, anguko likawa kubwa. Kwa lazima tufikie hatua tujue, tunapomtegemea Mungu, tunapomwamini Mungu, tunapomtumainia Mungu, tunapohitaji Mungu afanye mambo makubwa kwenye maisha yetu, tunakuwa tunahitaji tutembee kama Mungu anavyotembea. Mungu tunayemtumikia ni Mungu mtakatifu. Ndio maana asilimia kubwa ukisikiliza haya mafundisho unaweza uyapuuze, umsikilize tu mtumishi ambaye atakutia moyo kwenye hakuna na kwenye dhambi zako. Utashangaa utazidi kuogelea majanga mpaka uamue kumpenda Mungu na kumwamini na kutembea kama anavyotembea Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anatuonya kwenye Mathayo 7:24, anakwambia basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imeweka juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asifanye anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hiyo tujue, tuelewe Yesu anafanyaje kazi, na tutaweza kusaidika na tusiishi maisha ya hofu na mashaka duniani. Nawapenda. Jesus loves you so much. Thank you for watching.